Kuwa wao kama tulivyo sisi. Tunatambua umuhimu wa elimu katika kubadili maisha ya mwanadamu na kumwezesha kujiweka huru na vikwazo mbalimbali vya kimaisha. Ndugu zangu, tunashirikiana katika maadhimisho haya kwa vile tunaamini na tunajua kwa uhakika kuwa elimu ni ufunguo wa maisha bora na maendeleo, tangu ngazi ya mtu binafsi hadi jamii, taifa na hatimaye dunia. Elimu inachangamsha akili, na akili ya mwanadamu ndio rasilimali ya msingi inayoleta uelewa na uwezo wa kubuni dira ya taifa na kuhamasisha jamii yenye maadili stahiki. Na ninapokitazama chuo kikuu hiki kinanikumbusha maneno murwa pale aliposema, na ninamnukuu, elimu inasaidia kuleta usawa na kuinua watu kutoka kwenye umaskini. Inafundisha watoto kukua kama raia wema. Elimu si kwa wachache wanaopendelewa, bali ni kwa kila mtu. Ni haki ya msingi ya mwanadamu. Mwisho wa kunukuu. Mhashamu Baba Askofu na mkuu wa chuo, mke wangu na mimi tuko hapa kukupongeza wewe na wenzako kwa kufikia miaka 10 ya SEKOMU, lakini zaidi pia kwa kuthibitisha kauli ya Ban Ki-moon kwa vitendo. Elimu mnayoitoa inajenga usawa, inaondoa watu kwenye umaskini na inawalea wanafunzi kuwa raia wema. Aidha, mnatoa elimu hiyo kwa wenye ulemavu, si kama kwa upendeleo, bali kama haki yao ya msingi. Asanteni sana SEKOMU, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki katika kazi hii kubwa mnayoifanya. Tunawapongeza pia mlioanzisha chuo kikuu hiki kwa maono mliokuwa nayo ya kuifanya SEKOMU iwe taasisi ya elimu ya juu barani Afrika inayotambua na kuenzi thamani ya kila aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu. Tunapongeza falsafa yenu ya kuunganisha elimu ya akilini na kujitolea moyoni kuwapa wanafunzi elimu itakayowafanya wahitimu daima waweke kwenye ulemavu kwenye vipaumbele vya juu kabisa na wawe tayari kutumikia jamii ya Watanzania wote kwa uwezo wao wote. Tunawapongeza kwa mtazamo wenu huo na kwa moyo wenu wa upendo na uthubutu. Kwenye maeneo kadhaa ninyi ni wa kwanza. Ninyi si tu ndio chuo kikuu cha kwanza katika mkoa wa Tanga, bali pia ni wa kwanza kuwa chuo kikuu kinachotoa fani ya elimu kwa wenye mahitaji maalum ngazi ya shahada nchini Tanzania. Mheshimiwa Baba Askofu na mkuu wa chuo, chuo kikuu hiki kilianza na masomo hayo mlipofungua milango yenu mwaka 2007, kwa sababu mliweka kipaumbele kwenye kutoa wahitimu wanaoweza kufanya kazi na watu wa kila aina ikiwemo wenye ulemavu. Nimejulishwa kuwa programu hii imekuwa na mafanikio makubwa. Wahitimu wa programu hii wanafanya kazi nzuri maeneo mbalimbali ya nchi yetu, na hilo ninathibitisha mimi mwenyewe. Nawapongeza wao na ninyi mliowasomesha. Huu ni uthibitisho kuwa wahitimu wenu wanaleta mabadiliko chanya kwenye jamii na wamekuwa mabalozi wenu wa dira na maono ya SEKOMU. Lakini si hivyo tu. Tangu wakati huo chuo kikuu hiki kimeendelea kupanuka kwa idadi ya wanafunzi kama tulivyosema.
Kupanuka kwa programu, kuongeza idadi ya wahadhiri na watumishi wengine na kutoa wahitimu kwenye maeneo kadhaa ya taaluma ambao wanatumikia taifa maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Vilevile, SEKOMU ni moja ya vyuo vikuu ambavyo vina wakalimani wa alama kwa ajili ya wanafunzi wenye ulemavu wa kusikia. Baadhi ya wakalimani ni waajiriwa wa chuo na wengine ni wanafunzi waliopata ujuzi huo. Ninazingatia pia programu nyingine mnazotoa za stahada ya elimu ya msingi, stashahada na cheti kwenye taaluma ya sheria na nyinginezo. Zote hizo nazo zina mchango muhimu katika maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika nchi yetu. Napenda pia kuipongeza SEKOMU kwa kuhitimisha kundi la kwanza na fikra. Ndugu zangu, katika umri wa miaka 10, SEKOMU bado ni chuo kikuu kichanga, na haishangazi kwamba bado mnazo changamoto nyingi, ikiwemo kujitangaza ili kupata wanafunzi, wahadhiri na watumishi wengine zaidi. Na katika mazingira ya nchi inayoendelea kama Tanzania, changamoto hizo hurudufishwa na uhaba wa rasilimali fedha na nyinginezo. Hata hivyo, natiwa moyo na uhodari wa uongozi thabiti na ubunifu wa chuo chenu, na kwa niaba yangu na wasihi wote wanaoweza wakuungeni mkono katika kukabiliana na changamoto hiyo. Mhashamu Baba Askofu na Mkuu wa Chuo, wakati mwingine jamii ya chuo kikuu chochote kile hushawishika kujiona kama mlima wa wasomi uliozungukwa na wasioelimika kama wao, na wakashawishika kuwadharau waliosalia kule tambarare. Nafurahi sana kuona kwamba SEKOMU haijaambukizwa kirusi hicho na upotoshaji huo, maana kiukweli ni wale wahangaikao tambarareni ndio huwahimili wanaoishi mlimani, na kwa haki walio mlimani wanao wajibu wa kuwatumikia walio tambarareni. Ndio maana nimefurahi na nimepongeza uamuzi wenu wa kuwa na shughuli za kuhudumia jamii kwa njia mbalimbali, na mradi huu wa kupanda miti ni kielelezo cha ubunifu wenu na usahihi wa maono yenu. Nafurahi kuwataarifu kwamba ninaanzia na mimi kuchangia, sijui kuwasili mnasema, na mimi kuwasili kwa kuchangia shilingi milioni 1. Ndugu zangu, katika miaka 10 iliyopita SEKOMU imetoa na inaendelea kutoa wahitimu ambao sasa ni watunga sera, walimu, watawala, wanasheria, wanasayansi na hata wajasiriamali ambao akili zao na mioyo yao iko mahali sahihi panapostahili katika nchi yetu, na hususan ni kule ambako wako Watanzania wenzetu wanaohitaji msaada ili nao wajikomboe kutoka kwenye vifungo vya umaskini, uonevu, dharau na hata unyanyapaa, wanaoishi kwa ukimya mchungu na kukosa wanaowajali. Kwa hiyo naomba kwa mara nyingine Mwenyezi Mungu awasaidie msomeshe na kusaidia wengi zaidi, maana mahitaji bado ni makubwa. Mhashamu Baba Askofu na Mkuu wa Chuo, miaka 10 imepita. Ni wakati sasa wa kuangalia mbele miaka 10 ijayo na kuzidi. Ni wakati wa kuzidi kujikabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu kwa uongozi, baraka na ulinzi wake. Kwa hiyo ninapohitimisha hotuba yangu, napenda niwaache na maneno ya kuwatia moyo na kuwahamasisha nyote viongozi, wahadhiri na wanafunzi, na hasa wale wenye ulemavu. Sina haja kuwakumbusha kuwa mmepata bahati kusoma hapa SEKOMU. Wako wenzenu wengi ambao nao wana matatizo lakini hawajapata fursa Mwenyezi Mungu kwa fursa hii mliyoipata, sio tu kusoma bali kuhitimu na kuwa chombo chake Mwenyezi Mungu katika kuwafikia na kuwasaidia wengine. Najua kwa uhakika kuwa hamkuja hapa kwa bahati nasibu, bali ninyi ni sehemu ya mpango wa Mwenyezi Mungu kwenu na kwa wengine. Kwa hiyo ninapoangalia mbele nanyi siku hii ya leo, nakumbuka maneno ya Nabii Yeremia na nukuu, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nami mtaniita, mtakwenda kuniomba, nami nitawasikiliza. Mwisho wa
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hayo makofi na vigelegele hayatoshi tena. Tumkaribishe makamu mwenyekiti wa baraza la chuo Profesa Mahonge kwa ajili ya neno la itikio.
Mhashamu Baba Askofu Dr. Stephen Munga, mkuu wa chuo, Mhashamu Baba Askofu Mstaafu Jali, waheshimiwa wachungaji, mashemasi, Mheshimiwa Makamu Mkuu wa Chuo, viongozi wa vyama na serikali mlioko,
Simu itaanguka hapo jamani.
wageni wote, mabibi na mabwana,
Naona masiara na simu ya watu.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati nikiwa rais, Mhashamu Baba Askofu Mstaafu Jali alinialika kushiriki katika harambee kule Bumbuli. Ilinyesha mvua kweli kweli, karibu wakati tamaa kwamba hatutafika, lakini tulifika. Katika kuanzisha harambee ile alinikumbusha maneno ya Zaburi 118 ambayo naona ni vizuri nianzie mazungumzo yangu nanyi leo hii. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia. Baba Askofu hodari sana wa kunirushia shukrani na sifa ya mchango wangu katika chuo hiki. Mimi nafikiri sistahili hata kidogo. Anayestahili kuelekezewa shukrani hizo na sifa hizo ni Mwenyezi Mungu ambaye kwa utashi wake aliamua kunipa uhai, kuniongoza katika elimu, kunipa nafasi ya kutawala nchi, lakini hasa hasa kunishushia nuru ya kunifanya niamue kurudisha Mangapa Secondary School kwenye dayosisi yetu.
Kwa kuna watu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda nianze kwa kushukuru sana Baba Askofu Dr. Stephen Munga na viongozi wote wa SEKOMU kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi kwenye tukio hili na siku hii ambayo kweli Bwana ameifanya. Mke wangu Ana na mimi tunajihisi tumeheshimika sana kuwa miongoni mwenu leo na Kuungana nanyi katika kumshukuru Bwana Mungu wetu kwa kutufikisha kwenye maadhimisho ya miaka 10 ya taasisi hii ya elimu ya juu iliyoanzishwa na inayomilikiwa na Dayosisi ya Kaskazini Mashariki ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Mwezi huu wa Oktoba nilikuwa na shughuli nyingi, lakini sikupenda kupoteza nafasi ya kuwa nanyi leo, kwa maana naamini kuwa nami nimesafiri nanyi katika hii miaka 10 na kushuhudia mambo makuu ambayo Mwenyezi Mungu ameyatenda kwa chuo hiki tangu mwaka 2007 kilipoanzishwa kama chuo kikuu kishiriki.